Hivi sasa ambao jumla una G+4, lakini kiujumla wake wenzetu mpaka sasa ambao wanatekeleza mradi huu ni CRJE, na makabidhiano ya mradi huu au kukamilika kwa mradi huu unatarajiwa kukamilika baada ya miezi 9, ambapo ifikapo mwezi wa 10 mwishoni tunapaswa mradi huu umekuwa submitted kwa Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar.
Jina naitwa Engineer Fortune Mwanjoka kutoka CRJE, ndo site engineer wa site hii. Kama mkurugenzi alivyosema, mradi wetu ni mradi wa miezi 9 kwa ujenzi wa ofisi ya Tume ya Uchaguzi. Tumeanza mradi wetu tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 2024 na completion date kutokana na mkataba ni tarehe 25 mwezi wa 10. Kama mkurugenzi alivyosema, mwishoni wa mwezi wa 10 tutatakiwa tukabidhi. Mpaka sasa hivi mradi wetu kwa progress uko 56%. Mradi wetu umegawanyika katika, jengo letu umegawanyika katika wing mbili. Kuna wing ya kwanza ambayo ni wing kwa ajili ya huduma za uchaguzi, na wing ya pili ya upande wa kule ni kwa ajili ya ofisi za Tume ya Uchaguzi. Wing hii ina ghala kwenye ground floor, ina hall kwenye first floor na second floor. Kwenye third floor kuna facilities nyingine kama radio na TV studio, na lastly kwenye fourth floor kuna vyumba kwa ajili ya wajumbe wa Tume ya Uchaguzi. Block la pili au wing ya pili ina consist of offices kadhaa kwa ajili ya watumishi wa Tume ya Uchaguzi. Kama nilivyosema awali, tunatakiwa tukabidhi mradi huu tarehe 25 mwezi wa 10, na mpaka sasa hivi progress yetu ni 56%. Najua kutakuwa na swali kwamba numbers hazi add up. Hapa mwanzoni tulipata changamoto kubwa kwenye foundation. Eneo letu lilikuwa lina maji, water table ilikuwa juu kama sentimita 80 kutoka hapa tuliposimama ulikuwa tunapata water table ya eneo hili. Kwa hiyo tulipokuwa tunazidi kuchimba tulikuwa tunakutana na maji na maji na maji mengi. Tukapata maelekezo kutoka kwa wakaguzi wetu ZBA tufanye soil stabilization, then tuendelee na kujenga foundation. Lakini hayo yote hayakuwepo kwenye plani ya kwanza ya ile miezi 9 kimkataba. Hapa kwenye foundation tulichukua muda mwingi sana kwa sababu tumefanya geotechnical investigation, tumesubmit, imefanyika tena redesigning ya foundation ili sasa foundation yetu iweze kukidhi mahitaji ya jengo letu, lakini pia udongo ambao uko hapa chini uweze kustahimili uzito wa hili jengo. Kwa hiyo tulidrain maji, tumefanya soil stabilization, tukapata ardhi ngumu ambayo ndio imeweza kubeba jengo letu kama tulivyo. Kwa sasa hivi kwenye wing ya kwanza tupo kwenye fourth floor, tunaanza kutengeneza slab kwa ajili ya roof, lakini kwa wing ya pili tayari tumeshamwaga concrete katika stage ya roof. Hayo ni maelezo mafupi kuhusu progress ya mradi wetu.
Mimi naitwa George Joseph Kazi, ni mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar, na leo tumekuja tume wote tupo hapa, mimi pamoja na wajumbe, tumekuja kufanya ziara kwa ajili ya kuangalia maendeleo ya ujenzi huu wa jengo la tume. Lengo letu kubwa ni kutaka kujiridhisha sisi wenyewe kwa hatua ambayo imefikia mpaka sasa hivi, na tumeliangalia kweli, tumeridhika kwamba hatua ni sio mbaya, ni nzuri. Ingawa tulikuwa tunategemea kwamba jengo litakamilika mwezi wa 10, lakini kutokana na changamoto ambazo tumeelezwa wakati wanaanza ujenzi, wakati wa foundation, Wenyewe wameahidi kwamba muda unaweza kuongezeka kidogo, inaweza ikafika Januari, lakini inaweza isifike Januari. Kwa hiyo sisi kubwa letu lilikuwa ni kuja kuangalia ili tuweze wenyewe kuridhika na kupata maelezo yote ya ujenzi, na ambayo tumepata maelezo ya kina, na baada ya maelezo tumeweza kuzunguka katika maeneo tofauti kuangalia ujenzi unapokwenda. Kampuni ni maanake kuna mikataba, kikubwa ni kufanya au kutekeleza kazi zao kwa mujibu wa mkataba na kwa kufuata viwango vyote ambavyo vimewekwa kwenye mkataba, kwa sababu matatizo makubwa mara nyingi kwenye ujenzi inakuwa ni pale ambapo mikataba inakuwa haifuatwi vizuri. Kwa hiyo kubwa ni kusisitiza, na nakumbuka miezi si mingi iliyopita alikuja makamu wa pili wa rais, alifanya ziara vile vile, na kubwa ambalo alisisitiza ni hilo, kuhakikisha kwamba yale makubaliano ambayo imeingia serikali na kampuni kwa ajili ya ujenzi yafuatwe na ujenzi uweze kukamilika kwa wakati kama mkataba unavyosema.